Au nitoke na gigi? No. Nipige kolabo na Fidi? No.
Wow.
Nifanye matusi na shishi? No. Sasa nitakiki vipi? Twende au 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 au.
Bwana bwana.
Napenda ninachokifanya, najivunia ninachokifanya, wewe upende unachokifanya, alafu nataka matokeo chanya, ka dereva bajaji sanya, pata mtaji, lima na nyanya, mafanikio yapo bila kupita njia za panya. Snaida Snaida, Black Paida, Snaida Naida Ganja boy machine toka Black Paida, toto la Njombe na cheni tambe, chapa ngoma zivuke maboda, wanatukatisha tamaa, wanataka tusiendelee, dele tulia na njaa, kila kitu tuwategemee, pupu mbavu na nusu, tutafanikiwa, wataka kufosi watatu tafuta kwa tochi, hata kama ni jua la utosi.
Inaitwa Focus Digital TV, Fletcher Biz alongside my brother kabisa Snaida Naida Boy. Nimemvuta mchezo wangu tupige story bwana. Leo nataka uisikie michano. Leo nataka uzisikie verse humu ndani mpaka uogope. Yaani leo siongei, sibembelezi, silii, sipigi kelele. Nataka ukutane na verse mpaka ukubali. Naida Boy, yanakwenda mzazi.
Yeah. Sana da fresh.
Pilika pilika, mitikasi, kila kitu kinakwenda.
Mwenyezi Mungu fresh kabisa.
Mjini tunakimbia kimbia, Snaida anakuwepo, anakuja Iringa, anapotea Njombe. Njombe anafanyaga nini Snaida?
Of course mimi ni mkulima. Yeah, nalima sana. Nadhani kwenye kitu nishai kuambia, sijui kama unakumbuka, niko zangu Njombe nalima viazi na babu na biki chumbe.
Ile hapana, siko serious.
Of course viazi wanalima kweli. Unajua mara Yeah, of course ilikuwa.
Kwa hiyo ile verse ilikuwa real kabisa. Ukiwa Njombe unakuwa zako unalima viazi.
Yeah, of course.
Na Njombe ndo maskani.
Ndo maskani.
Kwa hiyo Iringa tunakuja tunabisha, lakini ndo homu yetu pia, ila Njombe tunalima zetu viazi.
Home ndo nimezaliwa kule, lakini nimekulia Iringa. Yeah, nimekulia town hapa hapa.
Tumekulia town hapa.
Kwa hiyo tunaishi kwenye vile vitu ambavyo wazee wetu walikuwa wanaishi, wametulea mpaka tukawa wakubwa hivyo.
Walikuwa wanafanya.
Kwa hiyo na mimi mwenyewe nadumisha, nalima. Ndio maana mara nyingi nakuwa niko Njombe afu Iringa.
Nataka kujua kitu gani kilimfanya Snaida aanze kuimba?
Yeah.
Mtu gani alimvutia Snaida aanze kuchana mpaka Snaida akawa noma kwenye michano? Niambie chochote mwanangu.
Kuimba nadhani nimeanza tangu skuli. Tangu niko skuli nilikuwa nafanya rap kwenye event tofauti tofauti, lakini sikuwa deep sana. Lakini nadhani baadaye nilikuja wakati sasa nimetoka Njombe nimehamia Iringa, babangu mkubwa yule ndo alinifanya sasa nikawa serious na game, kwa sababu alisikia anavyo flow akaniambia, sasa mbona mwanangu kama una kitu hivi, kwa nini usiende studio? Akanipa hela nikarekodi. Nikapewa kibunda pale mzee, nikaenda zangu kurekodi. Kwa hiyo mshua ndo alinifanya mimi nikaanza kwenda studio kurekodi.
Studio.
Na nilivyofanya, baba mkubwa.
Baba mdogo mkubwa.
Na nilivyorekodi, sawa, ile ngoma mtu wa kwanza kusikiza alikuwa yeye, na yeye ndo aliwatafuta watu wa radio.
Ilikuwa ngoma gani hiyo Naida?
Ilikuwa inaitwa Muhtasari wa Habari.
Naida, mjini siku hizi kumekuwa kumechangamka sana.
Ndio.
Mtu akijitokeza akaonyesha kipaji, akiwa tu mieyusho kidogo au watu wasipoonyesha kumuelewa, utasikia uvivu tu wa kulima, mvivu tu wa kwenda VETA.
Yeah.
Wewe ni mkulima na ni msanii, unawashauriji wasanii wenzako?
Unajua competition kwenye game imekuwa ni kubwa. Kwa unakuta kuna mtu anakuja anaimba, lakini unaona kabisa huyu hafiki popote. Huyu akalime. Umeona eh? Of course wanangu wanaoambia mkalime kalime kweli, kwa sababu mwanangu kilimo akidanganya. Of course utateteleka mwaka wa kwanza, mwaka mmoja, kuna mwaka utaotea, tutabutua tu. Umeona eh? Mimi nalima viazi. Sawa eh? Nalima viazi vizuri na ni shahidi Fletcher, kwa sababu unajua juzi kati tu nimetoka kuvuna huko.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Kwa hiyo siwezi kutaja ni kiasi gani nimepata, lakini napata hela ambayo
Kuna mziki utaskuti sana.
inaweza kuwa ni game, kwenye game naweza nikasogea, lakini kwa level ambayo nipo kwenye game nitasugua benchi muda mrefu kuipata hiyo hela. Lakini hela ambayo unapata kwenye kiazi kwa msimu mmoja, kununua crown inaweza kuwa ni kitu cha kawaida. Sema tu tunategemewa na watu wengi, kwa hiyo huwezi kuipeleka kwenye gari moja kwa moja, lakini kilimo pia kinalipa wanangu. Yeah.
Kwa hiyo zile comment za uvivu tu wa kulima, nenda kalime. Wana wasiisu wananyanyaswa, wajaribu kuingia shambani.
Ndio. Yeah, of course wasizichukulie tofauti. Yaani pale ile wachukulie ni motivation. Yaani ile nenda kalime, waende huko wanakosema wakalime. Watapata hela.
Nenda VETA,
Unajua VETA pia sikuna michongo. Si unajua mimi ni fundi mzee, fundi simu.
Waende VETA. Kwa hiyo bwana, chochote utakachoambiwa kisikukatishe tamaa. Wakikwambia nenda kalime, nenda kalime.
Yeah.
Wakikwambia nenda VETA, nenda VETA, mujibu wa maelezo ya Snaida.
Nenda VETA kweli. Yeah.
Mkulima, waambie tena wakulima wenzio tuage baba.
Yeah, of course wakulima, oya tukomae, kilimo kinatoa. Wale wahenga walishasema kama unataka mali utaipata shambani, hawakudanganya. Yaani iko real, kwa sababu hela ambayo mimi nimeipata kwenye kilimo sijawahi kupata kwenye maisha yangu ya muziki milele daima. Yaani sijawahi kuipata. Maybe sijui huko mbeleni, lakini sijawahi kuipata. Kwa hiyo kilimo kinatoa wanangu.
Kinatoa.
Kama wewe unaweza kulima mahindi kalime, unalima tangawizi kalime, viazi kalime, zao lolote la biashara we kalilime. Ila sasa Hakikisha unautoa muda wako kwa ajili ya hilo zao au kwa ajili ya hicho huo mtikaso unaoutaka. Kilimo sio kwa ajili ya wavivu. Ukiwa mvivu kwenye kilimo utoboi. Yeah.
Kilimo sio kwa ajili ya wavivu. Kuna kipindi ulienda Dar es Salaam, urimove, ukarudi ukasizi. Vitu gani vinakufanyaga Snaida unaenda da, unazuga afu unarudi? Yaani nini unapitiaga katikati mpaka unaona jamani au sijaumbiwa mimi? Kipi kinakukatishaga tamaa mwanangu?
Unajua watu wengi sana huwa wana mind kwa nini nakuwa sina consistency ile kwenye game. Nafanya game afu inafika mahala na quit. Nafanya game inafika mahala na quit. Familia inaweza kuwa ni mojawapo madogo, lakini pia kuna mitikasi ambazo tunakutana nazo kwenye game. Unajua eh? Unajua mara ya kwanza nimepata management 2017. Of course, salute sana kwa brother Kasampaida. Alinitoa Iringa, aliniambia dogo. Nakumbuka ilikuwa ni show moja hivi. Tulipewa dakika 3 wasanii wa Iringa kufanya. Umeona eh? Na mimi nilikuwa ni msanii ambaye anafunga kwenye orodha ya wasanii wa Iringa kuperform. Yeah, of course nilipopanda pale nakumbuka nilipanda na beat moja ya Roman Catholic inaitwa Enyi Watu Wote Pigeni Makofi kama sikosei. Nilipanda na ile beat, nilitembea sana kwenye ile beat. Wakati nimetembea nataka kushuka, dakika 3 zimeisha, watu wakawa hawataki nishuke.
Wanataka urudi kwamba tupe tena.
Umeona eh? Huwezi amini. Kutoka dakika 3 nilipiga kama dakika 18 hivi niko stage.
Kijiji kimekubali hapo.
Ndio watu hawataki nishuke.
Ikabidi watuongezee muda.
Yeah. Sasa wakati nimeshuka stage nimekutana na brother anaitwa Kasampaida, akaniambia dogo, kiukweli sijawahi kutamani kuwa meneja wa msanii, lakini roho yangu inaniuma sana kukuacha wewe Iringa afu mimi niende Dar.
Haiwezekani.
Umeona eh? Nikasema poa, haina noma. Of course akachukua namba yangu, nikachukua namba yake. Sikumzingatia hivyo. Umeona? Akaniambia wengi nishakutana nao design hiyo afu mwisho wa siku anakutupa.
Ukajua tu kishikaji.
Nikasema sio shida, ngoja nichukue. Siku moja akanicheki, akaniambia dogo vipi? Harakati zinaendaje? Nikamwelekeza kila kitu, vipengele mbalimbali, akaniambia sikia dogo, nataka uandae ngoma 3, alafu tafuta na wasanii wako watatu ambao nataka kufanya nao collaboration.
Wakubwa.
Nikamwambia da, haina noma, nashukuru, wacha nifanye hivyo, japo ngoma tayari zipo, mimi na stock kubwa tu, tunaweza tukachagua ni ipi tufanye, ipi tusifanye.
Nakuelewa. Nakuelewa. Ipi tusifanye?
Umeona eh?
Nakuelewa.
Akaniambia sasa sikia mdogo wangu, Iringa da nauli shilingi ngapi? Kipindi kile ilikuwa 22,000.
Muda mrefu 22.
22,000, 22,000. Kanitumia 150,000. Nikaona huyu yuko serious.
Ukaona blaza huyu yuko serious huyu.
Yuko serious.
22 mpaka 150. Yuko serious huyu.
Yeah, of course nilitoka Iringa siku ya pili yake. Sikutaka kuchelewa, siku ya pili yake nikatoka mzee, nikapanda town. Dayo mzee, nimeenda nimekaa kama miezi mitatu hivi hatujaenda studio. Siku moja akaniambia, kwa sababu yuko busy sana, alikuwa yuko busy busy mitikasi mingi. Akaniambia dogo, endelea kufanya mazoezi, andaa hizo track nini fresh. Kwa mimi nikana niko maskani tu. Naandika mashairi na nafanya mazoezi hivyo. Siku moja usiku akaniambia, sasa sikia dogo, tumepata session kwa Abah Process saa 8 usiku. Jiandae nitakuja nikuchukue. Nikamwambia unyama, haina noma. Nikatoka mzee fresh, nimeondoka zangu mpaka kwa Aba producer. Of course sijawahi kufika, ndo mara ya kwanza, lakini nikasema yeah, of course nikasema sio shida kwa sababu hiki kitu kiko moyoni, ngoja nionyeshe, nitoe kile kitu ambacho ninacho, kwa sababu yeah, of course inataka kionekane, watu wakione.
Ndio mara ya kwanza tunakutana na Aba. Sinapenda.
Nilienda pale kwa Aba, akanambia Aba, of course alikuwa ni mtu fulani safi, akanambia dogo, sikia, anza kwanza hapa nipate vibe. Nikaanza kutembea, washikaji walikuwa wako wengi wamelala pale studio nini. Nikatembea, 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 akaanza kugusa, amegusa, amegusa, nikadondosha dude moja ile inaitwa Au. Ilikuwa bonge moja la ngoma hiyo mzee.
Naitwa au hiyo.
Inaitwa Au. Of course haijawahi kutoka.
Haijawahi kutoka. Muda kwa vile tunao, na leo nimesema sitaki tuongee sana. Yaani sitaki stories ziwe nyingi. Leo nataka muziki ndo uwe mwingi. Nataka michano ndo uwe mwingi. Nipe au baba, wasikilizaji wasikie. Nipe au baba, mashabiki wasikie. Twenzetu Naida.
Yeah. Sometime naongea upuzi ili wapuzi wanielewe. Sometime naongeza ujuzi mtoto Suzi nisimegewe. Sometime acha kushoboka, fanya kitu ili ushobokewe. Sometime nakunywa na moka, life gumu napunguza ngewe. Juhudi malengo ndo jibu la utajiri, hakuna irizi. Juzi walikuita maskini, kesho kuta watakuomba kazi. Siwezi umia nikiona ex wangu yupo na mchizi. Raha ya uzee tengeneza leo kijana, usicheze rafu. Feli ujanani uzee utalia, wenzako anacheza gofu. Ukiwa na binti mzuri tunaona sisi wala sio vipofu. Hatukitufugia mbwa wahuni tunakuja na minofu. Vesi imesimamia kucha, fansi cheki kinavyowarusha, niga zimepandwa na mizuka, bendera tunapeperusha, hata mishangao inashangaa. Bounce akapigwa na butwa, demu kimwacha mimi natwaa, nambembeleza na gitaa. Au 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 nitoke na gigi no, nipige collab na feed no, nifanye matusi na shishi no, sasa nitaki kivipi?
Wote. Wote. Wow.
Twende au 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 au.
Bwana bwana.
Of course mwanangu tulifanya kitu pale.
Hiyo inaitwa au.
Tumerekodi ile track hiyo, of course nilikuwa one man army. Akaniambia sasa nataka ngoma ambayo sasa tumerekodi ile ngoma fresh, tumeifanya yote. Nakumbuka wakati nimefika mwisho, aliamka mshikaji mmoja akaniambia, sikia, kuna harufu kali sana naisikia humu ndani. Ni nani huyo? Yaani harufu kali mimi sikuelewa kwa maana ipi. Yaani kwamba okay nasikia goma fulani la moto sana, ni nani? Yeah, of course akamwonyesha.
Michano. Uko na sijaoga mimi, nimetoka Iringa sina perfume kali na wanukia nini hawa?
Yeah. Akanambia, aba akamwambia, ndio dogo janja hapo anafanya vitu. Dogo wangu. Oya. Ikimba ulodondosha itanuka nchi nzima.
Wakakubali pale.
Yeah, of course aka appreciate. Umeona? Fresh mwanangu Kinyamwezi, nikasema safi, nashukuru brother. Unajua hiyo au.
Hiyo ilikuwa au hiyo.
Umeona? Baada ya hapo nikaja nikafanya akanambia kuna ngoma of course Paida alivyoniambia tafuta msanii ambao unataka kufanya naye kazi. Nikapendekeza Ben Pol kipindi kile. Ben Pol kwa sababu nilikuwa na ngoma moja ya Malavidavi. Ilikuwa inaitwa Jimbo Langu.
Jimbo langu.
Yeah, of course Jimbo Langu. Ile ngoma nilimpendekeza Ben Pol kwa sababu nilikuwa naona kabisa atafiti kwenye ile chorus ya ile ngoma, umeona?
Ilikuwa mapenzi hiyo.
Ilikuwa ya mapenzi hiyo, Jimbo Langu hiyo.
Jimbo langu hilo. Alafu tunaenda msimu wa uchaguzi huu, ili jimbo si linaenda kubadilishwa hili, anakuja mgombea mpya, tupate verse za jimbo langu bwana. Msimu wa uchaguzi ngoma inaitwa jimbo langu. Kwa nini usitupe jimbo? Nimekwambia leo mimi nataka tuimbe tu.
Yeah.
Leo nataka tupate verse tu.
Yeah.
Hiyo baada ya au tukamweka Ben Pol, ngoma inaitwa jimbo langu.
Yeah.
Nipe michano ya jimbo langu baba.
Jimbo Langu ile ni ngoma ilikuwa inamzungumzia mwanamke, lakini unajua jimbo lina kata. Kwa hiyo mimi nilimdefine yule mwanamke katika kata tofauti. Kwamba si unajua kata ya macho nini?
Nakuelewa?
Kata sijui ya mdomo, kata ya kichwa sijui hivyo, kiuno sijui mtaa fulani hivyo. Ehe. Kwa hiyo nilikuwa napiga sasa sinaona jimbo lipo huru na wagombea ni wengi. Ngoja nimwage sera sijui nitapata ushindi. Ukinichagua nitaanza na kata ya kichwa, nitaingia ubia na Peru kwa ajili ya hicho kichwa. Walokuwa wakiita bichwa raundi hii wataita kichwa. Wataelewa tu Peruvian hair zikihusika. Kata ya macho nitaiboresha bila shaka. Utenda saluni kila baada masaa 6. Hina wanja lazima vitahusika, utatinda nyusi na kope za kijanja utabandika. Kuhusu mavazi na mimi utanipenda. Nitaingia ubia na bwana Martin Kadinda. Mitindo mipya kila siku ya kalenda. Mimi sio mtu wa sport bana, sipendagi ujinga, nichague niboreshe hiyo kata ya kifua. Walosema na kitu ndala washinde cha kuongea. Wakisema una ngoma huwa na enjoy kishenzi, sababu najua mimi na kinanda tutafungwa bendi.
Bwana bwana.
Yeah.
Twende bado kata moja hapo. Bado kata moja, nipe kata zote, muda tunao mwingi sana.
Okay. Sahau kabisa kuhusu shida endapo kinichagua. Ukiumwa tu kichwa utibiwi, bongo ni India.
Uliambiwa na Paida uchague ngoma tatu.
Nikapiga jimbo langu. Nilifanya of course nilimfikiria Jinako kwa sababu aliniambia wasanii wawili wakubwa, alafu moja nipige mwenyewe. Kwa hiyo nyingine nikamfikiria Jinako, nifanye na Jinako. Ndo nadhani ndo hata yani kwenye ile ngoma, mahadhi ya ile ngoma nilikuwa naona Jinako tafiti.
Atafit na kuelewa.
Yeah.
Zetu leo wale tu mavesi, nipe vesi kidogo baba.
Yeah. Anakwambia uchungu wa nyanya chungu ndo utamu wake wenyewe, hujui mapenzi anaumaje, subiri umegewe, sidanganyiki na maneno matamu ya mapenzi, eti baby kwako nimezama, kwani mi bahari, napenda ninachokifanya, najivunia ninachokifanya, wewe upende unachokifanya, alafu nataka matokeo chanya, ka dereva bajaji sanya, pata mtaji lima na nyanya, mafanikio yapo bila kupita njia za panya. Snaida Snyder Black Paida Snyder Naida Ganja boy machine toka Black Paida, toto la Njombe na cheni tambe, chapa ngoma zivuke maboda, wanatukatisha tamaa, wanataka tusiendelee, dele tulia na njaa, kila kitu tuwategemee, pupu mbavu na nusu tutafanikiwa, wataka kufosi wata tutafuta kwa tochi, hata kama ni jua la utosi.
Unasikia michano hiyo sasa. Leo nataka wanangu mle ngoma. Mnakujaga kwenye comment pale mnasema bora kulima, bora nini. Nasoma comment zenu. Sasa nataka mkaniambie na leo mwana arudi kwenye viazi au aendelee kutupa michano. Hiyo ngoma ya tatu baba tuliipiga Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje tukarudi Iringa? Sababu tulishafanya ngoma tatu. Nini uliona akiendi mpaka ukaona okay, narudi zangu Njombe?
Yaani unajua sometimes tunasemaga vitu vingine tunamwachia tu Mwenyezi Mungu.
Nakuelewa.
Nilifanya zile project tatu vizuri kabisa na Brother Paida nini. Kilichobaki ilikuwa ni final, ni kufinalize zile ngoma, ni mixing na mastering. Umeona, ndo kitu ambacho kilibaki. Kwa tulivyomaliza vile, Kasampaida alichukua demo tu kidogo, akachukua demo, ilikuwa ni demo ya au. Tukaa nao kwenye gari, tukawa tunaruka nayo. Tumefika maskani hivi fresh, Aba akaniambia bwana hii ngoma baada ya siku 3-4 zitakuwa ziko tayari. Umeona? Nikamwambia fresh, haina noma. Kwa sababu Paida ni mwanae. Umeona? Haina shida basi. Tukawa tumepoa tu maskani hivyo, siku zinaenda. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Paida akampigia akamwambia bado sijamaliza. Umeona? Tumeenda, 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 tumeenda mara mwezi. Mbona amalizi kazi? Umeona? Paida akaniambia sasa sikia mdogo wangu, yani hizi ngoma zikitoka mdogo wangu, promo nitakayofanya mimi, kwanza send media.
Haijawahi kutokea.
Send media kwanza. Mimi dogo natoka hapa. Naenda kwa Linux. Bwana Linux, sikia. Sina hela. Huu ni mdogo wangu. Nataka mdogo wangu asogee. Pandisha hii ngoma kwenye akaunti yako ya Instagram, afu mtagi mdogo wangu apate watu wa kumfuatilia. Akishapandisha hivi tunaondoka, tunaenda kwa mwingine. Kwa wale artist wote wakubwa
Alikuwa na mpango wa kuanza nao
au nataka niruke nao hao kwa sababu wote wako ndani ya uwezo wangu. Yaani hao najua ndio watakupush, watakupa watu wa kukufuatilia kwa sababu wewe ambacho umekikosa wewe ni watu wa kukufuatilia.
watu wa kukufuatilia.
Basi. Yaani alikuwa na power, alikuwa na power kwa sababu ile event yenyewe ilikuwa ni ya media moja kubwa, siwezi kuitaja.
Na Paida alikuwa na nguvu hiyo ya kutuletea watu.
Alikuwa ndo nadhani alikuwa anarusha zile drones kwenye ile event ile. Kwa hiyo alikuwa ana power sana. Umeona eh? Basi nikasema fresh brother, mimi nitashukuru sana kwa sababu ni muda mrefu sana niko na struggle na ama vitu.
Na unaipenda hii kitu.
Umeona? Umeona? Basi sawa. Ngoja tuendelee kuenjoy. Basi mimi kama kawaida yangu asubuhi mzee nimeamka nafanya mitikasi yangu, naandika mashairi, narudi nalala, naangalia movie, nafanya 1 2 3, hivyo ndo maisha yangu yalikuwa vile.
Dar es Salaam tulikaa muda gani?
Nimekaa kama mwaka mmoja hivi.
Mwaka mmoja, no kazi nyingine.
No mtikasi wowote.
Tunaamka asubuhi, tunafanya mazoezi ya kuimba, tunarudi kulala.
Kila kitu kiko pale.
Each and everything mshikaji alikuwa anatuzingatia.
Kila kitu.
Yaani wewe ni kuandaa mavesi na kuimba.
Kila kitu.
Ngoma ziko tayari kwa Aba, tunasubiri promotion.
Tunasubiri ngoma zitoke.
Noma nini ngoma mpaka leo hazikulia Snaida? Noma nini mwanangu?
Yaani mwanangu nikikumbuka ile tukio sometime huwa naumia sana, ndio maana naonaga kama game ile. Wacha nifanye tu mitikasi mingine.
Ikakupa hasira kidogo.
Yaani kama ni game atafanya hata mwanangu ataendelea nilipoishia babake. Naachaga hivyo. Umeona eh? Naachaga hivyo, lakini uweze amini mwanangu tulikaa mpaka miezi 5. Paida anafuatilia zile project. Aba anambia mwanangu tutafanya, tutafanya. Sasa sikia. Kesho mwambie dogo mapema. Aje studio. Aje studio tunapiga mixing ngoma zote anaondoka nazo. Fresh. Paida asubuhi ananizingatia mzee dogo. Sikia. Shika hii buku 50 hii mdogo wangu itakusogeza uende ukafanya fanya mitikasi kule na Aba. Umeona mara ya kwanza nimeenda. Mara hizo bika ingia karekodi leo kesho kachukua. Aslay kaingia leo karekodi kesho kachukua.
Sio wanatuweka weka nyuma hivi.
Mimi mwanangu niko baki. Wadogo kachukua kitu fulani unaenda unachukua unarudi. Unaenda unachukua unarudi. Unaenda unachukua unarudi. Mpaka usiku unafika hamjafanya. Dogo sikia sasa. Kesho mdogo wangu ni uhakika.
Wanazidi tu kutupa moyo.
Kesho uhakika mdogo wangu, kesho tunafanya kitu. Umeona? Kaambia fresh brother. Unajua mimi ni sijui nisemeje, ni mkinga, ni mbena, ni muhehe. Yaani na lakini mwanangu nilisema da, potelea magomeni mzee.
Kidada.
Safari navumilia. Navumilia, nataka niondoke. Basi siku ya pili nimeenda tena. Hivi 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 hivi. Baadaye mzee nikapoa tu maskani.
Kwa hiyo Aba alihusika kutukwamisha.
Yaani mwanangu Aba angekuwa alimaliza mixing za zile ngoma, nilikuwa naondoka mimi.
Kwa sababu Paida alikuwa yuko tayari kufanya promotion.
Paida alikuwa yuko fresh, yani alikuwa kwanza alikuwa ameongea na duka moja la nguo, sawa, ameongea na director yule mshikaji alikuwa kipindi kile alikuwa anawaka sana, alikuwa anaitwa Kwetu Studio. Kwetu Studio wale. Ashaongea nao kila kitu, Traveler yule wa Kwetu Studio. Kila kitu hadi duka la kunivalisha nguo sijui nini tufanye video zile ngoma.
Alikuwa yuko serious na kutusupport.
Fresh na ashawapanga washikaji wametengeneza kila kitu. Umeona eh? Aba ndo anatukwamisha. Umeona? Siku moja Paida naye akamind, akamwambia Aba sikia, wewe ni mwanangu afu wewe ni rafiki yangu. Kama unataka hela, wewe niambie nikupe hela. Aba, Paida wewe ni ndugu yangu wewe. Mimi nikutoze hela wewe Paida. Siwezi kukutoza hela.
Mbona mpango hauendi sasa? Kama unataka hela nikupe hela.
Siwezi. Mwanangu dogo inatakiwa sogee mwanangu. Umeona? Hamna mwanangu, tunamaliza hizo. Yaani nipe wiki moja tunamaliza ngoma. Umeona? Sasa Paida baadaye Ananiambia haina shida mdogo wangu, tumsikilizie.
Tumsikilizie.
Nakumbuka siku ile ilikuwa ni night kali. Akaniambia sikia dogo, leo kuna open mic ya Fid Q. Ile kipindi kile ilikuwa inaitwa The Palette Club Mbezi, ilikuwa Mbezi nakumbuka kipindi kile. Twende mdogo wangu ka tuka rap rap kutana na wasanii wakubwa wakubwa uenjoy kidogo. Nikamwambia unyama. Tukaondoka tukaenda pale kwa kina Fid pale open mic ile. Oya, nilibonda ile show.
Na una nyota hiyo, yaani mwanangu kila ukibonda wanakubali.
Nilibonda ile show. Nilibonda ile show. Nakumbuka alikuwa ni MC alikuwa ni Nikimbishi. Alafu walikuja washikaji kadhaa walinituza posho. Nikimbishi aliongea, aliniambia oya, sikia. Mwanangu nishakutana na watu wanafanya tongue twist. Ila mwanangu wewe ni hivi.
Matantwist unayaweza
Wewe ni salute. Yani tongue twist yako kwanza ina punchline, alafu naisikia. Unajua kuna mtu anafanya tongue twist alafu msikio unasikia tu chaka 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 chaka. Ila wewe nakusikia alafu una punchline kwenye tongue twist zako. Yaani wewe ni noma. Alafu hiki kijiwe, oh, anakwambia hajawahi kutuzwa mtu hela. Wewe umetuzwa, wewe ni noma.
Kwa mara ya kwanza.
Akampa Paida salute, oh, Paida unasikia mwanangu, twende na udogo tumsogeze mjini.
Kwa niaba ya wasikilizaji, kwa niaba ya watazamaji, nataka atakayeangalia ajifunze tongue twist ni mziki wa aina gani.
Yeah.
Focus hata right pale.
Tongue twist
Hii itakuwa ina caption yake. Huu ndo mziki wa tongue twist. Tufundishe mziki wa tongue twist upoje na unaimbwaje?
Yani tongue twist ni kipengele tu kidogo kwenye rap. Nadhani ni design fulani ya kurap, yani ni flow ya fast ile.
Ya fast.
Kwa mfano
Hiyo ndo tongue twist itakayopigwa hapa. Utakayeiona ujue huu ndo mziki wa tongue twist.
yeah.
Nipe flow za tongue twist baba.
Kwa mfano ile okay, nagonga na fegi, nagonga na bwida, nagonga na nyagi, nagonga viroba, napenda kiuno kisicho na kovu kinachokatika kama feni mbovu, napenda kiuno chenye nyama nyuma, kicheza kwa mbele, nicheze kwa nyuma, kushoto kulia, Singida Dodoma, inama inuka, nipeleke mama, mitungi ya giza na nyama, nataka nilewe nizime mazima, ujana silagi na kulaga kuku, siku mitungi asubuhi soup, dem kapita kafunga shanyuma, katuna kwa nyuma na jambi ya mbali.
Bwana bwana, this is tongue twist.
Vitu kama hivyo.
Ndio maana nilitaka atupe kidogo kwa niaba ya wasikilizaji na watazamaji tujifunze mziki wa tongue twist upoje. Huo ndo mziki wa tongue twist.
Yeah.
Tunaendelea na story.
Yeah.
Tulivyopiga ma tongue twist walitutunza era ikiwa hamna mtu mwingine haliwahi kutunzwa.
Yeah, of course.
Nisimulie.
Nakumbuka ile show alikuwepo yuko AY, walikuwepo wasanii kadhaa wakubwa. Nikabahatika hata kwenda kumsalimia AY kwa sababu ni mtu ambaye ni watu ambao wanani inspire kwenye matongue twist yao ndo anayafanyaga sana, yani umeona eh?
Ni rap fulani ya wanoma.
Kwa hiyo nilienjoy sana afu nikapata experience fulani kwenye ile event, umeona? Baada hapo mzee tukarudi maskani. Tumerudi maskani mzee. Paida akaniambia mdogo wangu sikia, mimi na mitikasi mingi sana hapa sasa siwezi kulala. Kuja naenda nikamalizane na vipengele. Of course Mwamba alikuwa ni mtu wa mitikasi mingi sana. Yaani ana mambo mengi.
Pai.
Yaani unaweza ukakutana naye of course mnakaa nyumba moja, lakini unaweza ukakutana naye mara mbili kwa wiki.
Yuko busy mbaya.
Ana mitikasi yake. Utasikia dogo sikia 1 2 3 kwenye simu hapo nimekuingizia. Utafanya mitikasi yako. Ukitaka kitu fulani utanicheki 1 2 3 hivyo. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tuonani ile mara kwa mara ile, ila na anataka kunisupport, anataka nisogeze nifike sehemu fulani, then hivyo.
Ila alikuwa na moyo wa kusupport.
Umeona? Fresh akaondoka mzee, mimi nikawa nimebaki maskani pale. Tumeenda, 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 tumeenda. Siku moja akaniambia twende sehemu moja tukale. Nikamwambia poa bro, haina noma. Huyu baba huyu tupite studio. Tukapita studio, baba akaniambia mwanangu fresh. Hizi saa hizi hivi ndo nazigusa, nazigusa alafu kesho zinatoka.
Zinatoka.
Project mnakuwa nazo mkononi. Poa, haina noma. Hilo au tulikuwa nalo kwenye gari. Nakumbuka kwenye ile gari tulikuwa tuko na sister moja anaitwa nani yule? Yuko sana anaitwa Mashalavu.
Masharafu Mashamanyonyo.
Mashalavu, lakini pia alikuwepo Dayna Nyange kwenye ile gari ndio.
Dana Nyanga.
Sasa kwenye ile gari tukawa tunapiga ile ngoma. Paida akawa anaipiga ile ngoma. Imepigwa ile ngoma, Daina akaisikiliza akasema, oya, huyu nani?
Akakubali Dana.
Nikamwambia, huyu mdogo wangu mmoja hivi. Hakutaka kunionyesha, lakini nilikuwa niko kwenye gari pale pale. Huyu mdogo wangu fulani hivi nimeamua nimsupport kidogo aweze kusogea. Alo dogo anajua bana. Huyu anajua inabidi tufanye kitu aondoke. Umeona? Tupo kwenye chuma ile nini fresh. Tukapiga piga story hivyo. Mimi nawasikiliza tu, dogo anajua, dogo anajua, lakini naona mitikasa haiendi.
Dogo anajua ila mambo hayaendi.
Anajua nyingi. Umeona? Basi mwanangu. Nakumbuka siku moja akaniambia Paida ana mtikasi, amepata kijiziara fulani kidogo.
Anasafiri. Umeona? Nikamwambia poa bro, haina noma. Cause brother kama ameenda kwenye mitikasi zake, mimi niko maskani pale. Kila kitu fresh. Yaani kila kitu, yani mamisosi kwanza yako ndani pale.
Anazingatia.
Yaani kila kitu.
Peke yako umebaki.
Yaani of course yani mimi yani kila kitu nilikuwa napewa pale. Umeona? Jamaa anataka kunisupport kweli, anataka kunisogeza. Umeona? Na aliniambia dogo, yani mimi lengo langu mimi, yani sitaki niwe meneja yako hivyo. Mimi nataka siku moja niambie brother, nimepata show, naenda Mwanza, napanda ndege, naenda Mwanza. Mimi nitakuwa proud kwenye hicho.
Yeye furaha yake ni kuona wewe unasogea.
Yaani mimi nitajivunia sana kwamba udogo mimi ndo nimemsogeza.
Anaenda.
Najivunia wewe. Umeona? Nikamwambia fresh brother.
Tutamtagi Paida. Na Instagram anatumia Kasampaida.
Anaitwa Kasampaida.
Focus atamtagi pale akuone mchizi wake.
Yeah, of course mwana hadi kesho tunawasiliana, anaga shida. Hata akija Iringa lazima nitafute. Mdogo wangu vipi? Mitikasi vipi? Fresh. Fresh kama kawa kama kawa, lakini watu zungumzie stories za muziki kwa sababu mimi mwenyewe ndo nili give up.
Wewe mwenyewe ilifika time ukasanda.
Nika give up. Umeona?
Nataka kujua Snaida alivyoenda Dar es Salaam, alipiga mitikasi, akafanya ngoma kwa maproducers wakubwa. Baadaye tukagundua ni Aba ndo alikwamisha. Kuna kipindi ilionekana Snaida anaumwa, tunabidi tumchangie, amepata matatizo, afu yuko Dar es Salaam, wana tukachangishana, nilichanga 20 kama ulikuwa hujui nakwambia leo. Alinipigia Yasini akaniambia bwana Snaida anaumwa, afu mimi ulikuwa na ngoma yako inaitwa Kitu ile.
Kitu.
Mimi nilikuwa bado sijaanza harakati za utangazaji nazifanya, ila sio kama sasa hivi hivyo. Nilikuwa nikaambia bwana mshikaji anaimba ngoma ya Kitu yule.
Ugusi sana.
Anaumwa, sijui kafanya operation. Nilitoa 20. Afu can you imagine sijisomi ila nikajifinya finya nikatoa 20 bwana. Yasini aliniambia bwana tumchangie mwanetu anaumwa. Nikatoa 20. Snaida alikuwa Dar es Salaam anaumwa. Baadaye nikaja kusikia bwana muuni haumwi bwana, wametuchezesha. Hii ilikuwa hesabu. Tusimulie kidogo ilikuwaje?
Yaani hicho ni kipengele kirefu sana.
Nipe kwa ufupi tuame.
Yaani tukianza kuongea hapa tutamaliza muda.
Alafu tutawakumbusha watu hela zao watatumaindi.
Amini. Wataumia. Alafu yani issue ni hivi.
Na
Hiyo ilikuwa ni baada ya kuwa nimetoka Dar es Salaam, baada ya ku give up. Maanake wakati napiga mtikasi na Kasampaida, ilifika mahali sasa nikamwambia brother, mimi kiukweli nimefeli. Umeona, kwa sababu wakati natoka hapa nilikuwa tayari na viproject vyangu kadhaa vya kibiashara na viendesha, lakini ile kitendo cha mimi kutoka, si unajua maisha yetu yanahitaji wewe uwepo ili utengeneze fedha.
Ukawa unabidi uanze upya.
Umeona? Nikamwambia brother, huyu Aba akimaliza hizi project mimi nitakuja Dar. Sasa hizi naomba niende Iringa one time.
Kaendelee kubisha, maisha mengine yaendelee.
Umeona? Brother ana noma, akaniambia mdogo wangu tutamsimamia atamaliza. Sikia, kula jiwe sita hiyo. Nipa kama 600,000 hiyo. Kafanya shopping hata Kariakoo mdogo wangu. Usiwe mnyonge. Rudi hata kidogo umependeza hata kama project hazijatimia.
Bwana hata waone kweli ulikuwa Dar es Salaam bwana.
Si unajua eh? Basi ana noma mshikaji. Nikaenda mzee, kanipa ile fedha, nikaenda nikafanya shopping, nikarudi zangu Iringa.
Kasampaida ni rasta na upendo sana.
Mtu fulani peace, yani ni peace sana, umeona eh?
Nimeanza kuelewa. Umefanya shopping na akakutia mkwanja ukarudi mkoa.
Nikarudi zangu mkoa mzee, nikaenda narudi hapo sasa. Nilikuwa tuko gang, tuko watatu. Huo mwaka mmoja nilokaa town, nilikuta brother yangu mmoja anaitwa Fred Balotelli. Alikuwa tayari amefungua ofisi yake. Na Fred Balotelli mimi ndo nilimfundisha kazi. Sawa, kafungua ofisi mashine tatu. Tumebaki Miomboni na brother yangu mmoja anaitwa Lucky. Lucky akanambia mdogo wangu, fresh, hali kama unavyoiona. Zamani tulikuwa tuna duka moja la simu, sasa hizi kuna maduka 6 hapa. Kama utaweza kumudu, tuendelee tuendelee kuminya.
Mwaka huu mmoja umeenda kupambania mziki, umegoma wanao uliko na struggle nao maduka 6. Niambie stress zake.
Oya, nilipagawa. Nilipagawa. Sasa bro akaniambia fresh, haina noma mdogo wangu, kama tunaendelea kupambana, lakini hela saizi haiko kama zamani. Yaani of course yale maduka 6, yeye alikuwa na maduka mawili tu ya simu. Yale wamefungua wengine. Si unajua ukishakuwa umefungua duka moja na wengine wanakuja wanafungua pembeni.
Hela riziki zinakuwa za kugawana.
Kwa hiyo sasa mnakuwa mnagawana. Kama ulikuwa unapata posho mlima saizi kidogo.
Mnagawana.
Kama utaweza twende.
Hela zinaanza kuwa za kugawana.
Umeona mdogo mdogo, umeona? Yaani mwanangu nilipagawa kichizi nikasema da. Anyway, pote ya Magomeni sio mbaya, yote mipango ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kujua, siwezi kujua tobo langu liko wapi.
Nakuelewa.
Nikaanza down mzee, sina hata 100. Niko ovyo mzee, naanza upya. Kwa nilimind kichizi.
Paida ukiferi ukimcheki anasababisha. Au tulivyorudi Iringa hadi tukaushia fulani.
Paida ana noma. Ana noma Paida. Yaani Paida hata saizi leo hii nikimpigia simu nikamwambia bro, hebu nipige tafu hata 50.
Sijisomi.
Chap chap. Anaga shida. Mtu fulani amenyoka kichizi.
Nakuelewa.
Umeona?
Nakuelewa.
Basi nimerudi Iringa. Sasa wakati nafanya ule mtikasi ule, of course nimerudi Iringa, naendelea na mitikasi hapa.
Unajua mimi napenda sana masuala ya vilimo, napenda sana, umeona. Nikawa nimepata harakati moja ya kwenda Kapunga huko kwenye mipunga huko, kwenye combine hizi, nilikuwa nafanya mtikasi.
Hapo kitu tulisha rekodi au bado?
Kitu ibaki sharekodiwa. Hiyo kitu ni nyimbo ya mkoa mzee Kasampaida anakuja kunichukua kunitoa Iringa hapo. Hiyo kitu watu wanatembea mstari kwa mstari, verse kwa verse.
Kama nakukubali ilivyompeleka Roni Dai, kwa hiyo ile kitu ndio ilitupeleka Dar.
Ehe. Ndo maana yake.
Nimeanza kukuelewa.
Kama ulikuwepo.
Nimeanza kukuelewa sasa.
Umeona sasa? Kwa hiyo nimepata ule mtikasi, nimeenda nimefanya, nimeokota kama nilipata kama milioni 2 na point hivi. Kwa sababu nilikaa kama miezi miwili. Kule ndo nilipigiwa simu na mtu mmoja akaniambia kuna mchongo da. Sio mziki tena, ila ni mtikasi mwingine wa maisha ya kawaida. Mchongo gani? 1 2 3. Ah, bwana mimi sina hela.
Karudi tena tena.
Kanitumia nauli. Sio kwamba hela sina, no, nilikuwa na upiga chini ule mchongo kwa sababu ule mtu alionipigia alikuwa ni mwanamke, afu alikuwa ni manzi yangu ibaki.
Unawasomea gap wewe. Kwa kuna mapenzi na kazi hapa.
Afu huyu tena ananitumia hela huyu, mimi ninavyomjua mimi mbona anaga hela huyu? Kanitumia nauli. Basi huyu mtikasi utakuwa na hela kweli.
Inakuwaje? Nakuelewa.
Nikapanda. Sasa huko ndo zilikotokea hizo stories za Snaida anaumwa sijui nini. Kwa sababu nilipofika pale mtikasa nao nielekeza. Of course niliona ni mpango mzuri wa kibiashara, lakini hiyo hela mimi sina. Umeona?
Ikabidi utuchezeshe huku.
Of course yale yalikuwa ni mabiashara, ni online marketing, wanaita wenyewe online marketing nini.
Pole bwana Snaida na ujanja wake wote, alipofika Dar es Salaam naye walimpiga, wakamtapeli, wakampa sijui mabiashara ya online.
Nilijaa. Nilijaa kwenye mfumo. Issue of course ni biashara za watu, siwezi nikazizungumzia sana, lakini nataka niwaambie tu wadogo zangu kabla hujaweka mpunga wako kwenye kitu chochote, hebu fanya research kwanza. Mimi nilikurupuka sikufanya research kwa sababu nadhani ni kwa sababu tu ya bondi au imani ya yule mtu ambaye aliniita. Sawa?
Alikuaminisha ukafanya mambo ya online ya.
Yeah, of course ndio. Kwa wadogo zangu, mtu yeyote ambaye anasikia kitu chochote kuhusu online marketing, biashara za online, sio biashara za kuposti sijui nini nini na nini nini. No, sio hizo, sizungumzi hizo. Kuna biashara ambazo sijui niongeje, sitaki kuharibu biashara za watu. Of course weka upate. Inatakiwa uipime sana biashara kabla hujaweka mpunga. Nadhani ni biashara ambayo kwanza ilinibugisha, kitu cha kwanza. Mabiashara ni mengi tumeyafanya, lakini hilo lilitubugisha kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo inatakiwa ulipembue sana, yani ufanye upembuzi fulani yakinifu kabla hujaweka mpunga wako. Usikurupuke tu kama nilivyokurupuka mimi, utapigwa.
Na utapotea vibaya.
Yeah, na niwashukuru tu fans wangu, mashabiki wangu wa Nyanda za Juu Kusini. Hawajawahi kunitupa, wako pale kwa ajili yangu always. Mimi tu ndo miayusho, lakini mimi naomba tu yeah, of course naomba tu waniwie radhi kwa sababu nimewabugisha.
Na uwaahidi this time uwayeyushi tena.
Mimi nakutana na message nyingi sana. Oya vipi, mbona kimya? Ngoma vipi? Mbona kimya? Hivyo mara umekuja na ngoma fulani hivi katikati tukajua umerudi afu tena kimya. Umeona? Lakini nadhani mambo yalikuwa ni mengi tu na mitikasi kama hiyo. Vitu vingi sana vimetokea kwenye game, siwezi kuvielezea vyote, lakini tukipata muda zaidi wa hata masaa matatu, manne, matano, tutaipanga katika vipengele tofauti tofauti, tuwaelekeze ni namna gani, yani ni vipi vipi kwenye game tumekutana na hizo changamoto. Hatujaondoka kiivo, hatujatoboa kiivo, lakini changamoto ni nyingi, na of course hamna jambo ambalo halina changamoto. Ndio nilianzia huko.
Ngoma inaitwa Kitu ndo ngoma iliyomtambulisha Snaida, si ndio?
Yeah.
Ndo ngoma ambayo leo Snaida akipanda kwenye show yoyote Iringa Tanzania, mimi shahidi wa hilo. Akiimba kitu lazima ataimba na wasanii au watu wote ambao wako chini. Mara ya mwisho ilikuwa nafanya uzinduzi wa mashine tatu EP ya Roni. Ilikuwa zamu yako ya kupanda bado.
Yeah. Ndio.
Nilikuwa na host mimi ile show, nikampandisha B2K.
Ndio.
B2K alipiga, anavomaliza akanivuta Fletcher, asipopanda Snaida tutanuniana. Snaida inabidi upande, ila wanataka wakuweke kwa ma underground. B2K akawa hataki Snaida apande kwa ma underground. Akaniambia Fletcher, cheza unavyoweza, Snaida apande nikishuka mimi. Yani Snaida akae. B2K tukasumbuana sana kwamba bwana Fletcher haiwezekani Snaida apande na hao madogo, mpandishe. Mimi nikaforce mwanangu ukapanda. Ulivyopanda niliiona sinema. Kweli ilipigwa ile kitu nikaona kwa nini B2K alikuwa anang'ang'ania mwana aje atupe hii kitu.
Yeah.
Kitu uliirekodia Iringa, uliirekodia Njombe?
Ile nilirekodia Iringa, lakini kabla sijaelezea kitu nataka nikwambie kitu kuhusu B2K. Unajua B2K ni kama ni artist mmoja ambaye maybe nilianza naye kwenye game, kwenye hizi hustling za game, wakati yeye anaanza track zake za mwanzoni, even mimi ndo nilikuwa kwa hata presenters wanavyokuwa wanazipromote Ukisikia upande wa rap, hip hop utanisikia mimi, lakini upande ule utamsikia B2K. Kwa hiyo ndo tulikuwa tunaenda hivi.
Mlikuwa mnaenda hivi. Nakuelewa.
Sasa ilifika mahala sasa, unajua brother yangu Edo Bashiri ni mtu mmoja mwenye love, alafu aliniambia yani ile bondi, ile promo ya zile ngoma alitufanya tukawa na bondi mimi na B2K. Umeona eh?
Nakuelewa.
Sasa B2K yeye alifocus sana na game. Alafu ni mtu mmoja pia safi, mtu mmoja safi. Aliniambia dogo, sikia, mimi nazindua studio yangu ya Starbit. Njoo ni support. Nikaenda. Nilikuja nikamwambia B2K, mimi nazindua video yangu ya Mwalimu Nyerere. Njoo ni support. Alikuja. Kwa hiyo mimi na hii tulikuwa hivi.
Mlikuwa washikaji.
Vipengele vidogo vidogo tulikuwa tunasolve pamoja. Wewe mwanangu, hiki kipengele 1 2 3 mimi sijiwezi, kama mtu anajiweza ana solve. Kwa hiyo B2K ni mtu ambaye hadi kesho kutwa huwa haelewagi ni nini kilinifanya mimi nikasizi.
Ukasizi.
Umeona eh? Na ni mtu ambaye mara ya mwisho alinipigia simu wakati yuko Dar. Mdogo wangu sikia. Mbona feli wapi? Mbona saizi tunajiweza? Hatujiwezi hivyo, lakini ukija town saizi tuna nafasi.
Tuna nafasi.
Mwanangu, ile jiji mimi nilikuwa nalichukia kichizi.
So alikubugisha bugisha kule nyuma hivi ukaona
Nilikuwa nalichukia kinoma. Umeona? Dogo sikia. Sawa, tunaweza tukakosa baadhi ya vitu, lakini saizi tutakula, tutalala, tutaenda studio, tutafanya collab na msanii tunayemhitaji. Hata kama watatusumbua lakini tutawakamata tu. Njoo mjini, acha ujinga, unakaa mkoani huko kufanya nini? Umeona eh? Mimi nikawa naambia mwanangu nitakuja, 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 nitakuja mwaka, miaka miwili, mitatu, B2K mwenyewe aka give up, akaona mpuzi tu.
hataki. Kwa hiyo ikitokea nafasi ya kurudi town saizi ukaendelea kupambana na game, uko tayari?
Achana naye.
Umekata tamaa.
Of course sija give up, lakini unajua game nalifanya saizi nalifanya hizi. Yaani ni kitu kwa sababu tu kiko moyoni, lakini sio kitu ambacho kinaniingizia kipato.
Shida ni kwamba wewe umeanza kufanya biashara za vilimo viazi, kuna namna unapata zile hela, kwa hiyo unaona kama mziki utakuchelewesha. Hiyo sio story bwana. Habari njema ni kwamba nilikuwa nataka tuizungumzie kitu, kwa sababu watu wengi leo wakimtaja Snaida lazima wahitaje kitu.
Aha. Yeah. Yeah. Kitu nilirekodia Iringa na ni producer wangu huyo anayenifanyia kazi zangu zote, anaitwa Floriz. Tulirekodia of course September na ndo ngoma ambayo iliniweka mimi, yani ilinilaza studio, sijai kulala studio mimi. Ila ile ngoma ilinilaza studio. Nakumbuka nilienda, of course mimi naendaga studio na idea ya beat. Yaani mimi nagonga beat langu kwa mdomo afu naambia producer wafanya 1 2 3.
Kichwani.
Umeona eh? Sasa naweza nikaenda kwa producer mwingine tofauti na hizi, akafanya kile kitu ambacho mimi sihitaji. Ila nikienda kwa hizi anakaaga kwenye mawazo yangu. Yaani mle mle ninavyotaka liwe na yeye anakuwa anafanya hivyo. Nilienda kagonga beat mara ya kwanza. Hiyo ilikuwa kama saa 4 hivi usiku. Akagonga ile beat, akagonga, akamwambia hii vipi? Nikamwambia hii bwana mimi bado halijanigusa, hebu ngoja kwanza. Saa 8 nikamwambia saa hizi, sikia. Futa ile beat.
Tuanze upya.
Nifute tena. Tunaanza upya. Futa. Akafuta. Kafuta mzee, tukaanza. Tukagonga beat. Na uweze amini kitu, idea of course nilikuwa nayo, lakini kitu nilikuwa sitamki sehemu nyingi. Yaani nilikuwa napiga tu sijui bunge linafuka moshi, ni kama sehemu 4 5 kwenye verse ya kwanza. Lakini hizi akaniambia sasa sikia, hapa nimepata idea. Hii kitu kila baada ya mistari minne unaipiga kitu. Tunasizi, unaamsha mingine minne kitu. Unasizi, ndo kitu ikatokea vile.
Ngoma ikakubali.
Umeona eh? Dude likaanza.
Ameielezea kitu kwa ufupi, sitaki tuchukue time, muda umeanza kutuacha bwana, muda ushaenda. Kwa wewe ambaye utasikiliza ukajiuliza kitu ni nini, na wanaiongelea kitu, kitu ni nini? Kitu ni ngoma ambayo aliifanya mwanangu anaitwa Snaida. Nataka akupe verse zote mbili za kitu, itachukua dakika 2-3. Focus ataiweka hii kwamba hii ndio ngoma iliyomtambulisha Snaida na ndio ilikuwa ina verse zake za kitu. Msikilizaji, mtazamaji ambaye atasikia akaona okay, huyo mwana ngoma ya kitu ndio ilimtambulisha. Iko platform zote kitu.
Yeah, of course kitu iko kwenye platform karibia zote. Yeah.
Kwa hiyo mtu anaweza akaipakua akaisikiliza.
Anaweza akaipakua tu akaenjoy.
Nataka verse ya kwanza ya kitu mpaka chorus, nipe verse mbili tufunge kipindi tumalize na kitu baba. Hii ndio iliyotufanya tupige story.
Yeah.
Tuanze Snaida.
Ngoja tupige, mimi napenda verse ya pili na verse ya pili na ya tatu kwa sababu ilikuwa ni ngoma ndefu. Tunaanzia hapo.
Nipe inavyowezekana, nipe baba.
Anakwambia Okay, dadako apake powder, demu wako apake poda, na wewe upake powder. Hey, unataka kuliwa kiboga? Wagwan wagwan Rastafari, nipe kiberiti nataka kumoka. Hello hello flow, rizi nipage biti nataka kufoka. Tungi ganja huwa silagi mwenzenu siku hizi nimeshaokoka. Snaida Danger sifichage kitu kwa mic huwa nafunguka. Kama tongoza tongoza FB basi kanajonaga karembo, kanataka nipandisha BP siwezi nasa wewe sio ulimbo. Nafyatua tofalo na naona kichana. Muda ni mala na kwenda masaa. Wekeza shamba na kiwekeza baa, kitafuta kiki tafuta chapa, nashika kipaza na tangaza njaa za mengi umefika na nyota nanga. Simwachi demu wangu nikiwa star. Najua tumehasa tumetoka faa, tukikosa ugali tunalala njaa, tukikosa nyama tunakula dagaa.
Kitu bwana bwana.
Kitu.
Hiyo verse ya kwanza ya Kitu, piga ya pili tumalize.
Okay, nasikia Tanzania imeshinda kombe la dunia. Hizo ni ndoto za Lulu kuolewa na Bwana Biba. Eti kweli mafisadi wote wametaifishwa tangu lini? Na wapo uliona ajali ya greda? Nasikia Tanzania rushwa imekwisha kabisa. Hiyo ni sawa na kuamka ukakuta nje ya kupo. Kitu.
This is Kitu.
Rapabisho na wachana huku nimenyoa kiduku. Simlisema naimba utumbo, chukweni mkapike supu, nyeti za kuku uzioni mpaka upepo upulize, na raha ya bechi bao sona chenyavu ntikisa kitu.
Tony ache nyavu ntikize Kitu.
Yeah, of course vitu kama hivyo.
Hiyo inaitwa Kitu bwana, ndo ngoma ambayo aliipiga mwanangu Snaida, na ndo ngoma ambayo ilitufanya tukaacha kula chips kavu, ndo ngoma ambayo ilitufanya tukitembea mjini wajue yule ni nani. Mwanangu, sema chochote, waage mashabiki, waambie chochote, watu wanakupenda baba.
Kwa mimi ni waahidi tu fans wangu, this time tuna majambo mengi na ngoma nyingi. Nadhani natamani nianze na ngoma ambayo nilifanya featuring na B2K. Nataka kuifanyia video hiyo, then niachie hiyo. After hiyo kitu nayoizungumzia iko kitu, no sio his business, featuring Stamina.
Remix na hizo business uliniambia eh? Bando tulimweka. Uliniambia na Stamina iko really eh.
Yeah, Stamina Shakobwenzi, yeah, of course. Nadhani hiyo ndo itakuja hiyo, lakini natamani pia kufanya remix kama tukikutana na Mnyamwezi Bando, maybe na Kontawa kwenye ngoma moja.
Uliniambia pia tutapiga na Bando. Mpango kaa sawa, tutamvutia waya Bando na atatu bless verse.
Yeah. Yeah. Iko hivyo. Kwa hiyo niwashukuru sana mafans wangu kwa kuendelea kunisupport, kwa kuendelea kunipa moyo. Unajua wengine wanajua kabisa huwa anakumbana na changamoto 1 2 3. Atakutia moyo mwanangu, hamna kukata tamaa. Kulia inaruhusiwa, kukata tamaa mwiko. Hivyo. Umeona? Kwa hiyo nashukuru sana na niwaahidi round hii nitarudi, nitafanya ngoma zinazoeleweka na mtaenjoy. Hii sauti mtaendelea kuisikia sana. Nashukuru sana.
Anaitwa Snaida. Hii hapa inaitwa Focus Digital TV. Mnatufuatilia, tunawafuatilia, mnatupenda, tunapendana. Fletcher Bees alongside my boy Naida boy. Hala.
Saizi najiita Snaida, rapper Bisho, mkulima Bisho, mfugaji Bisho. Kama nikiwa stage naitwa rapper Bisho, nikiwa shambani naitwa mkulima Bisho, nikiwa
Bisho bisho.
sasa nikiwa kitandani nitaitwa nani?